Ng'ombe ambaye alikuwa amepangwa kwa ajili ya kuchinjwa kwenye sikukuu ya Idi pamoja na kutoa sadaka kwa mama aliyefariki amekata kamba na kukimbia katika mtaa wa Uswahilini katika manispaa ya Bukoba. Ng'ombe huyo aliwatesa watu hao waliokuwa wanamkimbiza kwa zaidi ya saa moja, huku kijana alikuwa akimfunga kamba kwa ajili ya kumkamata. Amesema kwamba ng'ombe huyo walichanga fedha kama familia shilingi milioni 1 na walitaraji kulisha watu zaidi ya 300 katika sikukuu ya Idi.
Musa Muma ni mtoto hapa hapa. Hii ng'ombe tulikuwa tumetoa kwa ajili ya siku ya Idi, ndio ikawa imepandisha hasira, ikawa imekata kamba. Mimi nilikuwa gereji, nimepigiwa simu, ndio nikatoka gereji nikaja kuchukua hizi kamba kwa ajili ya kumfunga ng'ombe kwa ajili ya familia na ndugu na jamaa. Ng'ombe tumenunua milioni. Pale hajaanguka, ni woga wa watu tu kutaka ukimbia, wakawa wanaanguka wenyewe, wala ng'ombe hakuwa na shida yoyote. Hata nilivyoleta kamba tumemweka, tukaanza kumvuta, tukamleta. Watu ndio waliokuwa waoga, na ndio maana nikaitwa kutoka gereji nikaja nikachukua hizi cheni. Hamna madhara yoyote yaliyotokea, kwa kuwa hata njia pale nimeziba kutumia gari yake, akashuka huko, alitaka aende Hamugembe. Baada ya kumzuia akarudi huku na gari yangu. Ni kwa ajili ya kula na kumtolea na kumfanyia mama yetu dua aliyofariki tarehe 10 mwezi wa 3.
Ambaye ni mama yako mzazi.
Mama yangu mzazi. Mama alikuwa mtu mzuri, lazima anaitaka, na alikuwa akipenda Idi kama hii, watu wote tunajumuika hapa kwake.
Kwa hiyo mtaa mzima mmewalika watu wapi?
Kila Idi kubwa huwa tunakaa, Idi ndogo tunakuaga kwa kaka yetu hapo chini, Idi kubwa tunakuwa hapa.
Mnategemea kuwa na watu wangapi?
Watu tutakao kuwa nao kwa kweli huwa tuna watu wengi, wanaweza kufika hata 300 au 400.
Jina naitwa Asmani Mohamed. Madhara ambayo angeweza kujitokeza labda kumjeruhi mtu au kusababisha hali nyingine ambayo ni hatari kama hali yenyewe ilivyokuwa inajionyesha pale.
Kitu gani umeshuhudia pale cha hatari kwa kutoka kwa ule ng'ombe?
Kitu ambacho nilikishuhudia kwa yule ng'ombe, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ashapandisha hasira, alishakuwa na hasira, kwa hiyo na yeye mwenyewe ukija kuangalia uzito wa nafsi, japokuwa ni mnyama kahalalishwa na Mwenyezi Mungu kuchinjwa, kwa hiyo na yeye alikuwa anatetea nafsi yake yani, unaona. Kwa
Pengine ange kwa hiyo.
hiyo yani wangekuwa ni watu ambao ni wazembe wazembe, wasingekuwa na tahadhari, labda angeweza kufanya chochote kile ambacho ni cha hatari, kwa sababu na yeye mwenyewe alikuwa analilia nafsi. Wao kama mwanafamilia alivyotangulia kusema hapa, alisema kwamba alikuwa ni mfunga hapo, watoto wakawa wanamchezea chezea. Baada ya kuwa wanamchezea chezea, ikatokea bahati mbaya akakata kamba ghafla, unaona, ndio zikaanza hizo purukushani za kumkimbiza kumkamata.
Kwa jina naitwa Joshua. Aisee, huyu ng'ombe ni kwamba alikuwa ni kwa maandalizi ya siku ya Idi. Kwa hiyo ndo kama hivyo mlivyoona ilikuwa inaenda kuchinjwa hapo. Bahati nzuri, bahati mbaya kamba ikakatika. Kwa hiyo katika ndoo hiyo ndo ukaona bugu za mpaka huko mtaani. Kwa hiyo ndo hivyo tumekuwa na jitihada kuikamata, kuifunga na watu wengine wakawa wanasaidia. Ndo kama hivyo tumefikisha hadi mpaka hapo. Watu wamekuwa kiumakini sana kwa sababu wanajua hatari ya ng'ombe kukatika kwenye kamba wakati anaandaliwa kwenda mchinjioni. Mimi sikuwa na hofu kwa sababu najua madhara ya ng'ombe kumkimbiza akiwa ametoka machinjioni. Kwa hiyo inabidi umkamate kwa ujanja ujanja ili uone kama unaweza kumfanikisha akishakimbia.
Ng'ombe huyo ambaye alizua taharuki mtaani baada ya kukimbia alikuja kukamatwa kwa zaidi ya saa moja ambayo ilikuwa imepita na kwenda kupelekwa sehemu maalum ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya kumchinja.